Majira ya saa 3:30 asubuhi Juni 18 mwaka wa 2021, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya anafikishwa hapa kwa mara ya pili akikabiliwa na makosa kadha wa kadha ikiwemo lile la utakatishaji wa fedha na uhujumu uchumi. Godi. Itakumbuka kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alimsimamisha kazi ya ukuu wa wilaya Bwana Sabaya ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili, ambapo Sabaya na wenzake kwa pamoja wanakabiliwa na kesi mbili ambazo ni uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha. Kesi ya kwanza nambari 27 ya mwaka 2021 inayomkabili Sabaya na wenzake inahusu uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha imeahirishwa mpaka Julai 2 kutokana na upelelezi wake kutokamilika, huku kesi ya pili namba 66 ya mwaka 2021 inayowakabili Lengai na wenzake na upelelezi wake umekamilika imetajwa, lakini washtakiwa wote wamekana mashtaka yote. Hata hivyo, wakili msomi wa upande wa washtakiwa Moses Mahuna ameiomba mahakama impe nakala ya mwenendo wa kesi hiyo, lakini pia iharakishe upelelezi wa kesi dhidi ya wateja wake, huku watu wengine wanaoshtakiwa na Lengai ni pamoja na aliyekuwa msaidizi wake Sylvester Stanislaus, Enoch Togolani, John Odemba, Daniel Gabriel na Waston Mwamakonge.